Sifuna juzi alisema ati yeye akisikia ODM itaunga mkono Ruto hatakuwa kwa ODM, ataondoka. Si kweli? Raila naye juzi alitangaza akasema hivi. Raila mwenyewe akasema hivi, tuko na Ruto kutoka saa hii mpaka baada ya uchaguzi. Wanga naye akasema hivi. Na audio wenye unasikia wakiongea, audio wenye ODM, Gladys Wanga na hao wengine hiyo group yote. Sio haya kina Sifuna. Wanga akasema Ruto ni 10 bila break. Kwa hivyo hiyo yote Sifuna alisikia, sababu alikuwa ameongea huko mbeleni. Kwa hivyo kama saa hii Sifuna angekuwa ametoka ODM, angekuwa ameshatoka, sababu aliambiwa kabisa kabisa tunaenda na Ruto mpaka 2027 mpaka baada ya uchaguzi, na Wanga alisema ni miezi 10 bila break. Kwa hivyo Sifuna aje kushinda akisumbua mtu kama Arati naye pande huyo kwao wanatengeneza chama. Arati hatasimama na ODM. Juu ODM huko kwao ni kama atasimama na chama kingine. Kwa hivyo hawa ni kupigana, wanapigana, kila mtu anaenda zake. Ile kitu ningetaka kusema sasa ni kuenda wanae. Matiang'i anatengeneza chama yake, si Arati aingie ndani. Sifuna naye alisema hata ataenda nje. Ile kitu ningetaka sasa, wacha niongee kuhusu Gachagua. Gachagua mimi ni mtu wa Mount Kenya.
Wewe toa pombe zako hapo bro, tutakusumbua saa hii. Toka hapa, breaking news zako hapa.
Niongee kuhusu Mr. Gachagua. Gachagua kwa kuongea, ingekuwa kuna mtu anapewaga 100 kwa 100 kwa kuongea ni Gachagua. Gachagua kutoka aipichiwa kwa na miezi ngapi? Akienda sana hajamaliza mwaka. Lakini yale mambo ametoka naye pale, wakati alitoka kwa serikali, yale mambo alitoka naye pale yalikuwa hata ikiwa wenye wanasema ati mambo ya Ruto kuingia kwa Raila kuingia kwa serikali, tunajua hiyo ni kawaida. Lakini Gachagua kutolewa kwa serikali, Ruto alimtoa, sio kawaida, sababu Ruto hakutolewa ni Uhuru, sio kawaida kuimpeachiwa deputy president. Lakini Raila ni kawaida, tunajua anaingia kwa serikali. Kwa hivyo wewe ukisema ati Raila aliona nini? Aliona chenye aliona wakati aliingia kwa Uhuru, akaona chenye aliona wakati aliingia kwa Kibaki, hiyo ndio anaonaga Raila. Lakini Gachagua kuimpeachiwa deputy president, kuimpeachiwa ukiwa deputy president lazima uwe kuna kitu ni kawaida.
Jamaa anakunywa mbao mbao anakuja kusumbua.
Asante sana. Nilikuwa nataka kusema hivi. Mmeuliza Raila aliona nini kwa Ruto ndio aende kwa Ruto. Chenye aliona wakati alienda kwa Uhuru ndicho aliona kwa Ruto. Chenye aliona wakati alienda kwa Kibaki hicho ndicho aliona. Kwa hivyo Raila ni kawaida kuingia kwa serikali, hiyo ni kawaida tunajua. Lakini Gachagua kutoka na kwanza kuropoka na amekaa kwa serikali miaka 2.5. Hiyo wao watu walikuja hapa, si alikuwa kwa nadhani ni kama alikuwa ameenda, alikuwa kwa serikali. Mbona hakuongea hiyo wakati? Gachagua juzi alisema ati Waarabu sawa wanapewa pesa sababu Mkikuyu hayuko. Muchiri ni kabila gani? Si Mkikuyu. Si Mkikuyu Muchiri. Na anasema watu wanapewa pesa, huyu mtu ni mkabila. Na tukisema ni sawa, ni sawa Mount Kenya iko na kura mingi na Gachagua anatetea na hiyo kitu nataka msike sana. Aliambia Kalonzo atafute kura zake, Matiang'i atafute zake, naye hadi atafute zake, wapatane pale katikati, waone nani atasimama, nani atakuwa na kura mingi. Si ni Gachagua? Si ni Gachagua? Kwa hivyo Matiang'i au Kalonzo lazima apee Gachagua 80%. Gachagua akipewa 80%, hao Wakenya wengine wataandikwa ni nani kazi? Hao Wakenya wengine wataandikwa ni mimi Kikuyu naongea kama Kikuyu. Hao Wakenya wengine akipewa 80% watapata kazi wapi? Haiwezekani. Wale watu Kenya hii wameandikwa kwa serikali, walio wengi hata ukigugu wako kwa serikali ya Kenya, wamefanya kazi kabila ile. Wale watu wako wengi wa Kikuyu ndio kaunti ya Nairobi ndio wanaongoza, Kenya mzima ndio wanaongoza. Kwa hivyo ni lazima tubakisie wale watu wengine. Gachagua asikuje kusema walikosea na Ruto kitu moja. Nafasi ikipatikana nipee hii 80%, nipee hii 80%, nipee hii 80%. Na tukisema Gachagua ni mkabila na sio kabila huko kwao, hata pande ya kwao 1992 huko pande ya kwao Matiba alisimama, mtu wa huko pande ya huko kwao Nyeri akatoka akaharibu kura za Matiba, na ni kabila moja. Gachagua mwenyewe jiulize, walikosania na Uhuru lini? Na ni Mkikuyu. Gachagua mwenyewe walikosana na Uhuru kabisa, na ni kabila yake, na walikosana na Uhuru kabisa, akaharibu jina la Kikuyu ya Uhuru katika Mount Kenya. Uhuru hakuchaguliwa katika, Raila hakuchaguliwa katika Mount Kenya juu ya Gachagua, juu ya kumharibia jina. Kwa hivyo huyu mtu tukisema ni mkabila, Kenya ni ya watu wote. Sisi wacheni tukae kama kitu moja. Sasa hebu niambie saa hii Rift Valley kuna Wakikuyu karibu 15% wako huko na wako na zile kabila zingine. Na unasikia vile anaongea na anakumbuka Hegi vile kulikuwa na nini ilikuwa inaendelea huko. Kwa hivyo Mambo ya Gachagua mimi siungi mkono hata kidogo. Au atoe ukabila ikiwa anataka kuongoza nchi hii. Ama akae na kura zake za Mount Kenya. Atafute upresident Mount Kenya, atafute nchi yake Mount Kenya. Nchi yake Mount Kenya kura ako nao nyingi, asimame. Lakini ningetaka kumwambia registration ya vote ya Kenya ni 22 million. Kura za Mount Kenya ni milioni 5. Hizo zingine milioni 15 si ziko. Kwa hivyo ni kumaanisha yeye hatashinda, lazima akuwe na nusu yake. Kwa hivyo ikiwa anataka kuuza ukabila wake, auze kwa kina Kalonzo na kwa kina Matiang'i, awauzie Matiang'i akisira wape 80%. Ama acha nimalizie nikisema hivi. Acha nimalizie ya mwisho. Wakati nimaliza sasa. Wakati Gachagua alianza kuvuruga Ruto, Mount Kenya ilikuwa na minister wanane, 8. 8. Mount Kenya yote ilikuwa na wanane. Wakati alianza kumvuruga, wakakuja wakatoa. Saa hii Kenya hii hakuna minister, kabila iko na minister wengi kama Kikuyu. Hawa wengine ni wawili wawili, mmoja mmoja, wawili, akikuwa kuna wangapi? Wanne. Na bado wanalalamika tu. Kwani huyu mtu anataka kibao chakula anakula yote, ni wale watoto wa Shibani. Kwa hivyo ni vizuri Gachagua ajue huko ako Amerika, huko anakaa penye yako, huko sio nchi yake. Na ile maneno anaongea huko ni kutoa anatoa. Lakini Gachagua, Uhuru alimtoa suruali ya juu, akasema Uhuru amemtoa maguo. Ruto atamtoa mpaka ya ndani.